Hapa ulipo ukiwa mkweli ndani ya nafsi yako, kuna vitu utavikubali kwenye maisha. Umegundua kwamba tunazaliwa kwenye familia moja, tunatokea kijiji kimoja, tunaishi kwenye nchi moja, mtaa mmoja, na wakati mwingine tunafanya kazi katika ofisi moja tukiwa na mshahara sawa, lakini uchumi tunatofautiana. Mtazame jirani yako, mwambie umeelewa au arudie tena. Amekuambiaje? Nirudie tena eh? Hujawahi kuona bosi ambaye anaendeshwa na dereva, lakini bosi anaishi nyumba ya kupanga, alafu dereva amejenga nyumba? Haya mambo yapo au hayapo? Mnapokea mshahara sawa na mwenzako, lakini yeye maisha yake ya kiuchumi yuko mbele kuliko wewe, wakati mshahara unafanana. Kuna vitu ambavyo kwenye maisha usipovijua utabaki hivyo hivyo ulivyo. Kuna vitu wenzako wanajua, wanavifanyia kazi. Mchungaji, bado sijakuelewa. Ellen White anaeleza vizuri, anasema huwa hazikosei. Hizi kanuni hazikosei. Yaani hizi kanuni wewe unaweza ukasahau, lakini yenyewe haisahau. Mungu alipokuumba aliweka kila kitu ndani yako, kimefichwa ndani yako, kiko ndani ya mtoto wako, kiko ndani ya mke wako, kiko ndani ya mume wako, kipo ndani. Ili kiweze kutumika na kuleta matokeo, inatakiwa kitolewe, kitumiwe kwa usahihi. Bado. Sema mchungaji, hapo rudia, umeniacha, mimi nitarudia. Naomba unitazame hapa vizuri, niangalie vizuri ninachokifanya. Nimefanyaje? Nimetumia nguvu yoyote kwenda chini au nimevutwa automatic? Makundi mawili tayari. Ndio maana hata hela tunatofautiana. Narudi tena. Niangalie vizuri tu. Nguvu niliyotumia ni ya kwenda juu au kwenda chini? Changamsha ubongo. 1 jumlisha 1, 2 jumlisha 2, 7 mara 2, 7 mara 4, 7 mara 9. Haya, turudi kwenye mada. Niangalie vizuri, alafu utaniambia nimetumia nguvu wapi. Kwenda juu au kwenda chini? Wangapi wanasema kwenda chini ndipo nguvu ilitumika? Wangapi wanasema kwenda juu ndio nguvu ilitumika? Wangapi wanasema sielewi chochote, bora ueleze? Haya, sasa twende vizuri. Ukitazama vizuri kwa mara ya kwanza, wote mliokuwa mmejibu kwa mara ya kwanza mlijibu mkidhani ya kwamba nilitumia nguvu kwenda chini. Wengi mlijibu hivyo mara ya kwanza. Mlikuja kubadilika baada ya mimi kukazia na kurudia mara kadhaa, ukaanza kutafakari kwa kina. Tuko sawa sawa? Sawa. Kilichokuwa kimekuongoza kwa mara ya kwanza kunijibu ya kwamba nimetumia nguvu nyingi kwenda chini si uwezo wa kutafakari, ila ni uwezo ambao ulirekodiwa kwenye ubongo wako kwa muda mrefu uliopita. Mwalimu mmoja akaingia darasani, akaanza kuongea habari ya maziwa kwa Kiingereza. Akaandika neno milk. Akaanza kuwauliza watu ya kwamba hivi maziwa yanakuaje na rangi gani? Watu wakamjibu wakamaliza. Waliomaliza yale majibu, yule mwalimu akafuta, akaanza kuongea story nyingine. Baada ya pale kwenye projekta yake akaanza kupitisha neno limeandikwa silk. Lakini ile neno silk lilipita kwa haraka sana, likapita ghafla silk. Lilipopita akauliza wanafunzi wake, ng'ombe anakunywa nini? Wote walijibu maziwa. Akarudia mara ya pili, ng'ombe anakunywa nini? Wote wakajibu nini? Maziwa. Baadaye ndipo anakuja kuambia kwamba hapana, ng'ombe hanywi maziwa ila anakula majani. Kuna mfumo umetutawala kwa muda mrefu ambao tumeshindwa kuelewa jinsi tulivyoumbwa na tumeshindwa kujua kupangilia vitu vya muhimu kuwa vya kwanza. Kwa hiyo tumekuwa tukipambana na vya pili tukaacha vya kwanza. Haleluya. Unapoona mtu yeyote amefanikiwa kwenye maisha, kuna kanuni alizingatia. Ukiona mtu ameshindwa, kuna kanuni alivunja.
Mimi kuruka kwangu namna hii nitakuwa mjinga nikitumia nguvu nyingi kwenda chini, wakati kuna nguvu ya mvutano ya asili inanivuta mimi kwenda chini automatic. Nguvu itakuwa nitumie kwenda juu ili ile ya kwenda chini iwe ni automatic. Kwa kitendo cha kujua vipaumbele kwenye maisha itakutoa kwenye maisha. Mungu hajaumba meza, Mungu hajaumba kiti, Mungu aliumba miti ila akaweka kiti ndani yako. Mungu usije ukatarajia kwamba ataanza kutengeneza hiki kibweta hapa. Mungu hajaumba hiki. Mungu aliumba miti ila hiki alikiweka ndani yako. Ni kazi yako wewe kukitoa hiki ili tuweze kukiona, kiweze kuonekana. Hiki kitu kiko ndani yetu, kila mtu aliyeko hapa. Kama kuna sehemu ambayo ina utajiri mkubwa ni makaburini. Shida ya Mwafrika ukimwambia hivi anawaza uchawi. Tayari anawaza au kule ndio kuna vitu twende tukashuka. Hapana. Kuna bongo zimezikwa pale zikiwa na michoro mikubwa ya majengo ambao wameshindwa kuiandika maana walikuwa waoga kuitoa. Kitu ambacho kimewagharimu watu walio wengi walioko hapa wanaonisikiliza ni woga, woga wa kutoa kilicho ndani yako. Hata nikimwita mtu hapa, njoo utuambie mawazo yako mbele ya watu, anaanza kuogopa, watu watanionaje, watanitafsiri namna gani? Sikiliza nikwambie, acha watu wa kutafsiri wanavyotafsiri, wa kumwangalia wa kwanza ni Mungu aliye hai. Huyo ndiye jiulize, hivi Mungu atanitafsiri namna gani? Ndio cha kwanza hicho. Kuna watu hapo ukimwambia asimame atoe speech unashangaa kumbe ana nondo ziko kichwani, lakini ni muoga. Kuna mtu yuko hapa, Mungu amekuita kuwekeza, lakini unakuwa na woga kuwekeza. Yaani wewe unawaza matatizo kuliko mafanikio. Mmoja nikamshauri, sasa si ukalime nyanya, asema zikiungua. Na mimi nikamwambia, je, ukipata? Unapoona jeshi la polisi wa train wale mbwa, au ndugu zetu kule SUA walitrain panya kuweza kutambua makohozi ya TB. Mbwa wa polisi akiingia hapa, hata kama una bangi anaweza akakutoa mtu mmoja kule. Anajuaje? Alitrainiwa. Hawa watu wametoa wapi utaalamu? Wametoa kwenye maandiko matakatifu. Biblia ndio iliyosema kwamba hawa wanyama wote mkawatiishe, wote mkawatiishe na kuwatawala. Ndio Biblia ilivyosema. Ukikuta hii story kwa ambao walikuwa wanajua kuongea na wanyama, ambao wanajua hizo kodi za kuongea na wanyama, mmoja wapo alikuwa ni Samson. Pastor, hapa hatuja kuelewa. Ile ndio ndume pekee ambayo ilienda kuposa mke, ikalipa na mahari na akaondoka. Akakaa mpaka baba mkwe akawaza, akasema hii aibu nitaipeleka wapi? Akauliza watu, hivi mshenga ni nani? Akaambiwa kuna mshenga wake yuko hapa, ni Mfilisti mwenzetu. Asema muite aje hapa, mtu wa Gaza. Asema bwana mwenzako tangu alipe mahari hajaonekana mpaka sasa hivi. Sasa tufanye, sema hii ni aibu kwa ukoo, tunakuozesha ili utuondolee hii aibu. Ile tu ameozeshwa, ndume inakuja. Piga picha, wewe ndio baba mkwe, alafu mkweo Samson. Anakuja anauliza, mke wangu yuko wapi? Mzee anaongea kwa umakini na kutetemeka kabisa, anasema unajua ulivyoondoka nilidhani kwamba umemchukia sijui na nini. Sikia majibu ya Samsoni, kayasome kwenye Biblia yako. Anasema hivi, kwa awamu hii nina sababu ya kujilipizia kisasi kwa Wafilisti. Hiyo sentensi ukiisikiliza unaelewa kuna kitu kiko wapi. Kila siku jamaa alikuwa anatafuta sababu. Jamaa nitawashughulikiaje? Hapati sababu. Anasema wameingia kwenye 12. Nitawashughulikia. Sasa na yeye ana akili huyu jamaa, msimuone Samsoni ni zezeta, ana akili. Akawaza, inatakiwa niende nikusanye jeshi, nije tupigane, lakini ili wanajeshi wapigane lazima wape sababu ambayo inawapa mori. Kama huelewi, kaangalia speech ya Mwalimu Nyerere. Wale jamaa hawakwenda kupigana Uganda kienyeji, kuna speech ilitolewa. Ile speech ukisikiliza hata wewe leo unatamani kunyanyuka. Mzee anakuambia nchi imevamiwa, wenzetu kule Kagera wameuawa. Hiyo neno wenzetu, isikize vizuri hiyo, wenzetu Kagera wameuawa. Ametudharau huyu, pamoja na maonyo mengi hajasikia.
Lazima ajue kwamba sisi si wadhaifu. Kwa hiyo kuna kakitu unaona kanipia, yani ametuona sisi dhaifu, atakiona. Samsoni akawaza, niende nikusanye jeshi, wataniuliza tunapigania nini? Yani hoja ya msingi ni ipi? Anawaambia niliposa mke. Ehe, ikawaje? Mitatu. Ehe. Nilivyorudi ameolewa. Jamaa atawaza, una akili timamu kweli? Mwisho Samsoni akasema kuna nguvu tunayo ndani yetu, sihangaiki na binadamu. Nifanyeje sasa hivi? Anasema naenda kuongea na mbweha. Jamaa akaita. Kuna mtu mmoja kama sio Kigamboni ni Zanzibar, hapa hapa kwenu hapa, ambaye alitolewa kwenye video anaita kunguru. Kuna sauti moja akipiga hivi kunguru wote wanafanya nini? Wanajaa. Wanakuja pale wanazunguka. Na ile sauti anavyoongea ni kama kunguru. Kuna lugha zile ni kodi za kunguru. Ukija kwenye muziki ndio hizo mnazoita note. Kuna pichi akiipiga kunguru anajua hapo nimeitwa. Anayejua kabisa hii ni mimi nimeitwa hapo. Wewe leo ukifundishwa kuna kitu ukifundishwa ukikielewa, unajua kumuita kunguru, utajua kumuita kuku, utajua kuita wanyama mbalimbali. Kwa hiyo pichi ambayo inaeleweka kabisa, anajua tu kabisa akipiga hapa kakipanda hapo chap, anajua hii ikifikia hapa hako kwenye kaengo kashapu hapo tap, ni nyoka. Sasa jichanganye. Samsoni alivyoita sasa, wakaja mbweha. Maana anajua ya kumuita mbweha, anajua ya kumuita simba, anajua ya kumuita, anajua kabisa. Wakaja mbweha na anawaelekeza mbweha, wanamuelewa vizuri kabisa. Lile zoezi sio dogo. Walikuwa ni mbweha mia ngapi jamani? Sio mchezo. Fikiria unakuta kikao cha mbweha 300. Alafu kuna jamaa amesimama hapo anawaelekeza, anaongea nao na unamjua. Anawambia sasa, nimenyang'anywa mke, wanatikisa mkia. Na anawafunga vizuri kwenye mikia, anaweka moto, anawaelekeza kwenye isipokuwa tu ya walioninyang'anya mke. Ndugu zangu mlioko hapa, kabla ya hii nguvu lazima ukubali kwamba Mungu amekuumba na nguvu hii imewekwa ndani yako na Mungu amekubariki wewe. Mungu atusaidie sana. Mungu akasema zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi na kuitiisha. Angalia vizuri, baada ya kuzaa inatakiwa nchi itiishwe ili pawe na matokeo ya kiuchumi. Utajuaje kwamba uchumi wako kwenye familia umeshambuliwa? Ni pale ambapo umefanya jitihada zote za kiuchumi kama watu wengine wote, lakini unakuta hazikufikishi pale panapotakiwa. Umefanya na kuwekeza kila kitu, lakini unaona hufiki kama wengine. Lakini kingine, unakuwa ni mkono wa kupitisha pesa. Ukipiga mahesabu ya pesa zilizopita kwenye mikono yako ni nyingi, ukiangalia maendeleo hayalingani. Na nyingine dalili ni hii, unakuta unapata pesa nyingi, lakini mara ukizipata mahitaji yanakuwa from nowhere. Yaani ulikuwa umetulia siku zote, kuna amani tele, ile pesa imeingia tu pap, simu kutoka kijijini. Kuna nini? Nasema mtoto alikuwa mjomba wako alikuwa anapanda mti kuchukua stafeli, amedondoka, amevunjika, ameandikiwa kwenda Bugando. Mwisho anasema ngoja nitoe. Unatoa. Ipo kwenye Biblia inasema, na wanaopata mishahara wanapata mishahara na kuweka katika mifuko iliyo, hajasema iliyotoboka, iliyotoboka toboka. Yaani kuna vitu vinaibuka tu, hiki kinaibuka kinaibuka. Nisikilizeni watoto wa Mungu, ifikie hatua usome uchumi wako useme hapa hakuna uzembe, panahitajika nguvu ya Mungu kuingilia kati.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the Home of Positive Vibes.